Kwa bahati mbaya sana mimi sio mzoefu wa kuongelea kwenye watu hivi.
Unfortunately,
Nishazoea maneno ya kuandikiwa, inaitwa script.
I'm not used to speak in an audience like this.
Kwa mimi naongeaga maneno ya mtu mwingine na narekebisha naongea. Yaani hata kufika hapa mbele nakushukuru.
I speak somebody else's words.
Anyway, lakini I don't take this for granted. Naamini ni nafasi nzuri na ni nafasi ya kipekee sana sana kwangu.
Sichukulii hii kwa urahisi. I believe it's a good chance, a unique opportunity for me.
Siwezi kuongea, lakini naamini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nitaongea kidogo.
I believe in the guidance of the Holy Spirit I will speak.
Mimi kikubwa ni pende kutoa pongezi kwa wote ambao mnaandaa hizi event, lakini nipende kumshukuru Mungu na Roho wa Mungu ambaye aliweka haya maono ndani yenu.
Most importantly, I would like to congratulate all in preparation, but I also thank God and the Spirit of God who has put this vision in you.
Tuko katika kizazi ambacho kiukweli kina mambo mengi sana, na kwa bahati mbaya sana ni kizazi ambacho kimekuwa exposed, kiko out there.
We are in a generation that has a lot. And unfortunately, kimeokolewa.
Kwa hiyo ni kizazi ambacho kisichowahiwa kupewa material sahihi.
It's a generation, if it does not get the correct information,
Kuna information nyingi nyingi mbaya ambazo zinaweza kupandikizwa kwenye kizazi chetu.
a lot of bad information can be planted.
To a point sasa watu wanafika katika hali wanataka kumtafuta Mungu. Tunasema Mungu wetu ni Mungu wa rehema wa nini, lakini kuna hali mtu anayeumwa kichwa na anayeumwa malaria wote wana malaria, lakini jinsi ya kumtibu anayeumwa kichwa na malaria ni tofauti.
To the point where we say our God is God of mercy and all that. Somebody with a headache and one with malaria, but the way of treating them is different.
Inawezekana wote wakapona, lakini process, dawa, namna ya kufanya ziko mbili tofauti.
Maybe all get healed, but the process, the medicine, and the methods are different.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa kukiwahi hiki kizazi au kwa kukiwahi sisi wa hiki kizazi, na endelee kuwaita maono mengi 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 zaidi.
So God bless you for going before this generation and putting more vision.
Sijajua Mungu atawafikisha wapi, lakini kwa ninavyomjua Mungu wetu alivyo wa rehema na wakubariki awafikishe mbali zaidi.
I'm not sure of where God is taking you, but as I know our God,
Kadri tunavyozidi kwenda, tusishikilie tu kizazi hiki.
He will take us far. That we not only hold on to this generation.
Hapa sasa naongea kama mzazi.
Now we are speaking as a parent.
Mungu atawapa neema huko mbele, akizidi kuwapa neema.
God will give you grace, honor.
Hiki ni kizazi ambacho umekiwahi sawa, lakini kama tutaweza kuendelea na Mungu atakavyowabariki huko mbele, kuna sehemu ya kuinvest zaidi kwenye watoto.
This is a generation that gone before. But as we continue, there's a place to invest more in children.
Huku ndo sehemu ambapo shida zote zinaanza.
This is where all the problems begin.
Hata sisi wengi, baadhi yetu, makuzi ni kuanzia utoto mpaka hapo sehemu fulani ndio vitu vilipochanganyika.
Even most of us, the growing up, that's where things were complicated.
Tumepata bahati sasa hivi, as I said, mmeweza kukiwahi hiki kizazi, lakini na sisi hichi kizazi hapa kila siku watakuja kuombea waume wake, wanaenda kuwa wazazi. We are coming back to the kids.
Tunarudi kwa watoto.
Kwa kadri Mungu atakavyozidi kuwabariki hivi, mwanze kuvitafakari na kuviombea.
As God blesses you, think about this and pray about it.
Lakini kitu kikubwa nilichoondoka nacho siku ya leo ni kwamba mwenye Yesu ana kila kitu.
The one takeaway is that one with Jesus has everything.
Tunaishi katika maisha ya kutafuta, tunaishi katika maisha ya kuhangaikia maisha yetu, career zetu, kazi zetu, ndoto zetu, watoto wetu, familia na kila kitu.
We live in a life of searching, struggling for our lives, taaluma, jobs, children, families.
Lakini kwa sababu gani kila mmoja leo ameacha kitanda, ameacha hiyo kazi, ameacha kila kitu, ni kuja kumtafuta Yesu?
But why everybody here has left all that they have and come to Jesus?
Jamani, mimi ninawaambia hichi kitu ni kwa experience.
I tell you,
Haijalishi Mungu atakuinua kiasi gani, haijalishi Mungu atakufikisha wapi, haijalishi utawekwa mahali pa juu kiasi gani, ila kuendelea kumshikilia huyo Yesu ni bure.
it does not matter how God will lift you, where He will take you, where you will be positioned. Without holding on to Jesus, it is nothing.
Nimeviona kwa macho, siko hapa by default.
I've seen with my own eyes. I'm not here.
Nimeviona kwa macho, nimevishuhudia, na mpaka maamuzi niliyoyachukua ya kuendelea kuwa mtu wa aina hii ni kwa sababu nina mifano hai kutoka kwangu mimi mwenyewe.
I've seen with my own eyes. And my decisions to continue to be a person like this, I have living examples.
Bila Yesu ni bure. Utapata lakini itakuwa havina amani, ndoa utapata itashindikana, kazi utapata itakuwa kero.
Without Jesus, you'll get marriage, you'll get a job, but nothing without the hand of God.
Pasipokuwa na mkono wa Yesu katika chochote unapoteza muda. Mungu awabariki.
Then you're wasting your time. God bless you.
Can you give a hand of praise to that like you need it from your heart?